Natumai ubuheri wa afya mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kiswandui. Nikualike kwa siku nyingine katika juma jingine kwa siku hii hapa leo katika kipindi hiki Maridhawa ambacho kimsingi tunaangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sekta kwa sekta, wizara kwa wizara, idara kwa idara, kwa yale yaliyotekelezwa chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika kipindi hiki kuna mengi utapata nafasi ya kuweza kuyajua kati ya yale yanayotekelezwa, yanayotarajiwa kutekelezwa na yale ambayo tayari yapo katika mipango ya kutekelezwa katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Na leo hii mtazamaji, kama ambavyo unavyoshuhudia, nipo katika moja wa mradi wa tenki kubwa la maji katika eneo hili la Unguja Ukuu. Mradi huu unatekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kufanya ziara mahala hapa na kushuhudia changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji katika maeneo haya, ndio akaagiza kujengwa kwa mradi huu. Na tunaelezwa mradi huu kukamilika kwake unategemewa kuhifadhi maji takriban lita milioni 1. Kwa hivyo zitaweza kuwanufaisha wananchi walio wengi kuweza kuondokana na changamoto ya maji ilikuwa ikiwakabili hapo awali. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tuungane nasi kuanzia muda huu mpaka pale tamati ya kipindi hiki.
Kupitia Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, wizara yangu ina changamoto bado, tunakiri kwamba bado tuna changamoto, lakini tuko na jitihada kubwa ya kutatua changamoto hizo, na tunaomba wananchi wawe na subra. Serikali yao ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ina mikakati mingi, ina mipango mingi. Serikali hii ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imezamiria kabisa kuondosha hizi changamoto za maji. Mgeni Haji pale tuna tangi la lita milioni 1 vile vile. Kwa hiyo litakava maeneo ya pale Mgeni Haji mpaka kufika maeneo ya Bambi. Tuna tangi ambalo liko Bambi JKU, litapeleka maji lile Uroa. Kwa hiyo wenzetu wa kusini wajue kwamba hawajaachwa na mradi huu. Serikali yao ya awamu ya 8 iko tayari kushughulikia na haya. Tunafika hadi visiwani kule Tumbatu. Tumbatu tunajenga tangi la lita milioni 1 kwa kisiwa cha Tumbatu tu peke yake, na tutachimba visima viwili maeneo ya Donge, na gari lishakuwa kwa site kwa ajili ya kuchimba visima, na tutasambaza mtandao mpya wa maji kutoka Donge hadi kisiwani Tumbatu. Visima viwili hivyo ni special kwa ajili ya Tumbatu tu. Serikali imezamiria kuondoa changamoto ya maji, kuwaondolea adha wananchi wake wa Zanzibar. Ndugu wanahabari, napenda sana mwape taarifa wananchi kwamba serikali yao inapambana kwa ajili ya kuondosha changamoto hizi za maji. Niwaombe sana wananchi wawe wastahamilivu, watoe ushirikiano kwenye miradi yetu hii.
Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, maji ni moja ya jambo adhimu na muhimu katika jamii yoyote ile. Panapokosekana maji sehemu yoyote, basi hata changamoto kwa wananchi huwa ni kubwa. Kumekuwa na changamoto nyingi zinazokuwa kikabili wanawake, lakini pia malalamiko kibao kuhusiana na namna ambavyo changamoto zinavyokabili watu kwenye ndoa sambamba na mambo mengine. Utekelezaji wa miradi ya namna hii umekwenda kuondosha changamoto kubwa ilikuwa ikikabili baadhi ya ndoa katika maeneo haya, lakini halikadhalika pia imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa zaidi kukua kwa maendeleo katika miji na vijiji. Lakini kama nilivyokueleza, safari yetu hii pia tulipata nafasi ya kujumuika na watu wazawa ambao kwa jumla tutapata nafasi ya kuzungumza na afisa uhusiano, yeye atatueleza kuhusiana na mradi huu. Na tumai kushoto kwangu unaona kuna mradi mmoja mkubwa. Huenda mwananchi akawa na swali la kujiuliza kwamba imekuwaje kuna mradi mwingine mkubwa ambao tayari ulishatengenezwa katika miaka ya nyuma, kwa nini eneo hili hili limeamua kutumika tena kutengenezwa mradi mwingine wa tenki ambao ni mkubwa. Kwa hiyo yeye atatueleza tu kuhusiana na historia ilikuwaje hapa mpaka sehemu moja kwa kuna tenki mbili. Kwa hiyo atatueleza machache, then tutapata nafasi pia ya kujua kile kinachoendelea. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Safi, habari za majukumu bwana.
Nashukuru alhamdulillah.
Bwana, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana, asante sana bwana.
Bwana, naam, tumefika katika eneo hili la Unguja Ukuu, na wakati tumefika hapa nilikuwa nakujiuliza kwa inakuwaje. Kuna tenki moja kubwa la maji ambao inaonekana I think linaendelea kuweza kutumika, lakini mkaamua hapa hapa kuja kujenga tenki jingine. Hii ilikuwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Abedi Musa Suleiman, ni afisa uhusiano kutoka Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA. Itakumbukwa mwezi wa 7 mwaka jana 2021, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alifanya ziara yake katika mkoa huu wa Kusini Unguja. Kwa hiyo miongoni mwa ziara yake pia alipata kwa bahati nzuri kutembelea katika eneo hili. Eneo hili ambalo tulipo sasa hivi kuna ujenzi wa tangi ambalo linaendelea. Tangi hili ujazo wake ni lita milioni 1. Na swali lako umeuliza kwa nini kuna tangi linaendelea hapa kujengwa wakati kuna tangi jingine hapa. Hili tangi ambalo lipo sasa hivi ambalo naliona ni tangi tunaita tangi la fiber. Tangi hili limejengwa sasa hivi takriban miaka 20. Sasa na ujazo wake, tangi hili lina ujazo wa lita 400,000. Lakini tangi ambalo tunalijenga sasa hivi lina ujazo wa lita milioni 1. Sasa wakati huo tangi hili linajengwa, population ya wakati huo na population ya wakati wa sasa hivi ni tofauti. Ukuaji wa miji na mambo mengine pia vile vile ni tofauti. Lakini vile vile designing ya mradi ni fiber. Huku tunakojenga sasa hivi ni zege. Sasa fiber kunakuwa kunafikia kipindi hili tangi linakuwa linaharibika. Sasa kwa muda ambao alitembelea Mheshimiwa Rais, tayari tangi kidogo lilikuwa ile life span yake imeshachoka, lilikuwa linavuja. Yaani ukijaza maji unafika mpaka nusu, alafu baadaye halijai lote, maji yanakuwa yanamwagika. Kwa hiyo sasa kukaa kuna tatizo, maji wananchi wanakuwa wanahitaji. Sasa vile visima vyetu ambavyo vilikuwa katika eneo hili, kisima cha Unguja Ukuu pale, ikawa maji yanakwenda direct, hayapati kuhifadhiwa kwa wingi. Sasa ukipiga maji direct, yani ikitokezea hitilafu kidogo, kwa mfano umeme kuzimwa au mambo mengine yote, yakitokezea labda mashine kuharibika, yale maji yanakuwa hayafikii wananchi. Na utakumbuka wakati ule na wakati huu tofauti, wananchi sasa hivi wamekuwa wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa hikma zake katika kupitia fedha hizi za uviko wa ahueni 19 akaamua katika eneo hili nako kujengwe tangi ambalo litatosheleza wananchi. Kwa baada ya kukamilika tangi hilo hapo, tangi hili hatutotumia tena.
Okay. Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, natumai maelezo ya kina umeyapata kutoka kwa afisa uhusiano wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA. Lakini pia hapa tutapata nafasi kama ambavyo leo, kama ambavyo tutashuhudia kuna miradi katika maeneo tofauti tofauti. Baada ya kujionea kwa wale ambayo mengi yaliyofanyika katika wilaya hii ya Kati, tutaungana pia na mmoja viongozi wa maji katika wilaya hii ya Kati ambao wana dhamana ya kuhakikisha kwamba huduma hizi za maji zinapatikana katika maeneo haya ya wilaya ya Kati kwa uhakika. Kwa hiyo tutazungumza naye mawili matatu hapa, atatueleza kiujumla picha ya wilaya ya Kati, hali ya upatikanaji wa maji na miradi ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya katika eneo hili.
Changamoto kwanza katika kazi, changamoto lazima. So kwenye maji tu, hata ikiwa sehemu nyingine umetulia lazima utakutana na changamoto. Lakini nashukuru Mungu kwenye maji tunaenda nazo na tunazitatua kiupande fulani.
Hii miradi iko maporini huko, unawezaje kwenda kufanya survey?
Nafika.
Kweli? Okay, sawa. Hebu tupe picha ya halisi ya hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya hii ya Kati na ujenzi wa miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi anaendelea kuitekeleza katika wilaya hii.
Haya. Hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Kati haiko asilimia kubwa. Kuna baadhi ya maeneo watu wanapata maji vizuri, kuna baadhi ya maeneo watu hawapati maji vizuri. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuichagua hii wilaya ya Kati kuleta miradi mitatu katika kila shehia, ambayo tuko tofauti na wilaya nyingine. Wilaya ya Kati tunashukuru tumepata miradi mingi. Kwa hiyo na furaha wananchi wangu watafurahia huduma ya maji safi na salama. Kwanza katika miradi hii tuna mradi pale Mgeni Haji ambao tumetoka kutembelea, tumekuta tenki letu tunajenga pale ambalo litakuwa ni la juu, litakuwa na lita milioni 1. Vile vile tuna na visima ambavyo tunavijenga, tumevichimba visima viwili ambavyo vitaingiza maji katika tangi lile. Alafu vile vile tuna mradi mwingine upo Uro Bambi, Lakini huo utanufaisha wananchi wa Uroa na baadhi ya wananchi wanaoishi katika eneo la Bambi. Vile vile pale tumechimba visima vyetu viwili ambavyo vitaingiza maji katika tenki, baadaye vitatoa maji kupeleka kwa wananchi. Alafu na kwengine ni Unguja Ukuu. Nako vile vile tunajenga tangi lenye ujazo wa lita milioni 1, tunachimba na visima viwili ambavyo vitajaza maji vile vile na vitahudumia maeneo ya Unguja Ukuu yenyewe na vitongoji jirani.
Okay, sawa. Na kujaribu kuweza kuangalia kote katika miradi mitatu ambayo inaendelea kutekelezwa kwa hivi sasa, ni maeneo gani ambayo yalikuwa na changamoto zaidi na unaamini pengine ujue miradi hii unaweza kuondosha changamoto hiyo kabisa?
Maeneo yaliokuwa yana changamoto zaidi ilikuwa kwanza Mgeni Haji. Mgeni Haji palikuwa pana tenki letu la zamani pale ambalo ujazo wake ulikuwa ni lita 48,000. Ukiangalia na population ya watu, kila siku watu wanaongezeka. Kwa hiyo unakuta ile huduma haiwafikii watu wengine. Kwa hiyo baada ya kutoka mradi huu wa COVID tukapendelea kwanza tuweke pale mradi wetu wa COVID kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi wa pale Mgeni Haji na maeneo jirani. Maeneo mengi tu yatanufaika pale.
Natamani.
Marumbi nao watanufaika, wao hawajapata mradi wa COVID, lakini kuna mradi yetu ambayo kwanza tuna kisima pale Jendele ambacho kinahudumia Jendele Marumbi, kinapeleka moja kwa moja Marumbi. Kwa sasa hivi tuna uhaba wa pampu, yani pampu yetu ni ndogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo maji hayafiki, lakini tuna mategemeo katika hii miradi ambayo tunaitekeleza, kuna na pampu tayari zimeshaagizwa, zipo njiani kwa ajili ya kubadilisha katika visima vyetu vyote ambavyo maji yake hayawafikii wananchi wengi.
Okay, sawa. Wananchi wa wilaya ya Kati, let's say unawaambia nini hasa katika kuelekea miradi hii mikubwa mitatu ambayo Mheshimiwa Rais ameitekeleza? Nini watarajie?
Mimi nawaambia wananchi wangu wategemee kuyapata maji, watayapata maji vizuri vile vile, lakini wategemee kupata maji na kulipia huduma, kwa sababu wakilipia hii huduma tutapata kuwaboreshea na wale ambao maji hawana, kwa sababu bado tuna uhitaji wa maji katika wilaya.
Naam, natumai pia umeweza kufahamu mengi kutoka kwa msimamizi wa maji katika wilaya hii ya Kati, akielezea kuhusiana na mipango lakini hata miradi mikubwa ya maji ambayo inaendelea kuweza kutekelezwa. Na ameeleza hapa kwamba wilaya hii ni moja ya wilaya Mheshimiwa Rais aliyoitazama kwa jicho kali zaidi kutokana na changamoto lakini aina ya miradi ambayo inaendelea kuweza kutekelezwa.
Sisi kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu hivi sasa katika shehia yetu tunatumia maji ya mgao na maji ambayo yanatumia pampu ya moja kwa moja. Sasa pampu ya moja kwa moja unapotumia, inapotokea wakati umeme ukazimwa, ina maana pia maji tunakosa. Lakini matarajio yetu makubwa kwamba litakapomalizika hozi hili, basi tuna mategemeo makubwa kupata maji kama tunavyotarajia kwamba ya kutosha.
Kwa sasa hivi
Kwa hiyo shukrani zetu za dhati, tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe baraka nyingi, ampe uwezo, ampe neema, azidi kutusaidia wananchi.
katika kipindi hiki kweli mlikuwa na matarajio kwamba pengine Mheshimiwa Rais katika kipindi ndani ya mwaka mmoja na nusu watu wa Bambi nanyi watafikiria katika kujenga mradi mkubwa kama huo?
Kwa ufupi, sisi tulikuwa hatuna matarajio, kwa sababu hata sisi kamati pamoja na sheha tulipokuja hapa tumeshtuka kuona hali kama hii. Kwa muda mrefu tulikuwa hatuoni chochote na muda mrefu tunaomba, lakini matarajio hatuna. Kwa hiyo tunamshukuru sana kutupa kipaumbele, na sisi tutakuwa watu wa mwanzo kupata mradi wenye kuhifadhi maji mengi katika shehia yetu ya Uroa.
Ni miaka mingi tokea ukoloni, si ilikuwa hatujapata neema kama hii. Mapinduzi yamepita mpaka muda huu ndo tunabahatika kupata neema kama hii. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais namueleza kuwa izidi juhudi moja kwa moja ya kuleta mradi kama huu kuendeleza, ili wananchi wake tuzidi kuwa na moyo naye.
Mkono la kumweleza Mheshimiwa Rais. Kwani hali ya upatikanaji wa maji ikoje kwa hivi sasa na matarajio yenu yakoje baada ya kukamilika kwa
Hali ya upatikanaji wa maji kweli ungali mdogo, yanapatikana lakini ungali mdogo kabisa, kwa sababu imefika lengo sisi tunaweka azamu muda huu upate upande wa huku, lakini kupatikana anapatikana, kwa sababu tofauti na zamani alikuwa hakuna kabisa.
kwa matarajio baada ya kukamilika?
Baada ya kukamilika, matarajio haya yatakuwa ni kila nyumba itohitaji maji na maana itapata, sio swala hili, mpaka hata yale mahoteli yatakuwa hayana kelele zaidi ya kupata hayo maji.
Alikuja rais hapa akasema, akalitizama tangi, akaleta mafundi hapa, kuleta mafundi, matokeo yake tangi bado linakataa tu. Ndo kaamua mzee Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mapinduzi kuwa tujenge tangi tena jipya jipya, sio la zamani, jipya.
Jipya, sio la zamani, jipya. Hey.
Kwa hivyo sasa tunajenga tangi jipya ambao lenye uwezo zaidi kuliko tangi lililokuwepo.
Okay, kama wazee mnamzungumzaje Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anaifanya hiyo?
Kazi anaifanya nzuri sana kupitia serikali yao ya kitaifa, anaifanya kazi nzuri sana, na hivi sasa tangi linaendelea kujengwa na halijifika sehemu kubwa sana, lakini bidii inakwenda usiku na mchana, vijana wanafunga vyuma hapo kufunga, nafikiri kutaka kutia nondo za zege la umadhubuti wa kukaa maji juu.
Kweli?
Kwa hivyo nalo kama wazee tunasema changamoto tulionayo, mmemsikia pale mama wazawa anasema maji huenda tukalipa.
Kama wazee
Sasa tunamuomba mama wazawa asije tupiga bei kubwa. Kweli tunataka kurejesha mapesa ya kununua nondo zilipwe, lakini sasa bei isije kuwa kubwa. Labda tukiwa tunalima kwa maji kama mfano dipu sijui vipi, lakini kwa maji ya nyumbani tunamuomba wazee wazawa wasije tupiga maji bei kubwa.
Lakini kazi ya rais unaikubalije kazi zake?
Naikubali uzuri sana sana kwa sababu ya Rais Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, naikubali sana kwa sababu bila yeye hapa sasa hivi tungerudi ndani ya visima vina matatizo matupu, makoa, madubashakani.
Kazi ya nani? Unaikubali sana. Kukosha.
Kwa hivyo tupate maji yaliokuwa ya uhakika.
Na pengine unalipi la kuambia wananchi, Mheshimiwa Rais amekuja, mmemwomba, amefanya.
Amefanya. Naam.
Unalipi la kuambia wananchi kuhusiana na kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais?
Kuambia wananchi tumshukuru rais tena, tumshukuru sana sana, kwa sababu kama Uzi wenzetu walikuwa maji hayafiki, na hadi sasa wamechukuliwa maji sehemu nyingine kuwafikisha huko, lakini nategemea tukimaliza tangi hili watayapata maji haya haya kwenda Uzi.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili, na tuna imani kwamba sasa hivi anatekeleza vizuri imani ya Chama chetu cha Mapinduzi, na katika utekelezaji huo tuna imani kwamba changamoto nyingi zilizokuwa zinapata wananchi wa maeneo ya Unguja Ukuu, Uzi na Ng'ambwa kuhusiana na tatizo la maji litakuwa limeondoka kabisa.
Okay, mtueleze uzoefu hali ya maji ilivyo kwa hivi sasa na kabla ya tenki hili kuanza kutengenezwa na matarajio ya baadaye.
Kabla ya tangi hili, wakati wa mwanzo lilipoanza tangi, tatizo la maji ilikuwa hakuna kutokana na population, idadi ilikuwa kwa chache, lakini ongezeko la miji na vijiji limesababisha maji yazidiwe na kutokana kwamba huduma ikawa ndogo zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kama wenzetu wa Ng'ambwa maji chini ya miaka 10, 10 na hawapati. Lakini mategemeo sasa hivi kutokana na kujengwa kwa hili tangi, hili tatizo litakuwa limepungua sana.
Okay, wito wako kwa wananchi?
Wananchi kwanza tumkubali Mheshimiwa Rais na tumuunge mkono katika juhudi zake za kutuletea maendeleo. Lakini la pili, tusikilize na tuwaelekeze maelekezo ambayo tunapewa na serikali katika swala zima la kupata huduma la maji, ikiwemo na kuchangia ili maendeleo yazidi kuweko zaidi. Asante sana.
Na kama ambavyo tulivyokujuza awali, leo tunaangaza katika wilaya hii ya Kati katika maeneo mbalimbali kuangazia kile ambacho kimetendeka katika serikali ya awamu ya 8 hasa katika sekta ya maji. Hili ni eneo jingine katika maeneo haya ya wilaya ya Kati. Tuko maeneo ya Mgeni Haji ambapo hapa napo kama unavyoshuhudia mtazamaji, kuna ujenzi mkubwa wa tenki la maji, na tunaeleza tenki hili litakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuhifadhi lita milioni 1 na litaweza kwa kiasi kikubwa kunufaisha wananchi wa maeneo ya hapa Mgeni Haji sambamba na maeneo jirani. Tutapata nafasi ya kuzungumza na mkandarasi wa eneo hili naye aweze kutueleza kuhusiana na historia ya mradi na kazi kubwa ambayo inaendelea kuweza kufanyika katika serikali hii ya awamu ya 8. Kazi kubwa imefanyika na kama ambavyo Unavyoshuhudia mtazamaji, kwamba tayari hatua za awali za usukaji wa nondo umekwisha kukamilika, na pengine tutapata maelezo zaidi kutoka kwa msimamizi wa mradi huu ambaye atatueleza mawili matatu kuhusiana na kazi kubwa ambayo inayoendelea kufanyika mahala hapa. Nikukumbushe tu kipindi hiki ni kutoka Kiswandui. Leo tuko maeneo ya wilaya ya Kati. Habari yako mkuu?
Salama salama.
Mambo anasemaje bwana? Nitakushikia.
Alhamdulillah.
Habari za majukumu?
Tunamshukuru Mungu.
Naam, tueleze kwa jumla jina lako na kampuni ambayo unatekeleza mradi huu. Then utueleze pia historia fupi ya mradi huu na ujenzi namna ambavyo unavyokwenda.
Okay, kwa jina naitwa Engineer Hussein Hamadi na hii ni kampuni ya Simba Developer ambayo tunafanya mradi huu wa maji hapa Mgeni Haji. Yes.
Naam, hebu tueleze historia fupi ya huu mradi. Mradi huu ulianza lini? Lakini unataka kukamilika baada ya muda gani na utakuwa unatarajiwa kuwa mradi wa namna gani?
Mradi huu tuliuanza mwezi wa 4 mwaka 22 na tunatarajia kumaliza mwezi wa 12 mwaka huu.
Kwa ni mradi wa miezi 6.
Mradi wa miezi 6. Yes.
Okay, na huu mradi umehusisha nini?
Mradi huu umehusisha kupata maji katika eneo hili la Mgeni Haji na maeneo jirani ya Mgeni Haji, na mradi huu utakuwa unabeba lita milioni 1 za maji.
Kwa ni mradi wa tenki.
Ni mradi wa tenki ambao litakuwa ni elevated tank, ni la juu ambalo tunasuka nondo zetu kama mnavyoziona, alafu tunapandisha mita 15 juu ndio tunaikuta tenki ambalo litakuwa limebeba maji.
Okay, pengine mtu anaweza kuwa na swali la kujiuliza kwamba umeeleza kwamba tenki litakuwa ni la juu, lakini imeanza kuchimba chini na hatimaye nondo hizi nyingi mno mzisuka huku chini kama vile ni tenki la chini.
Ndio. Hapana, hii ni base. Msingi mzuri katika swala la ujenzi ni basement. Hii ni base, tutamwaga zege, baada ya hapa tutanyanyua nguzo zetu pamoja na beam zitakwenda kusukwa juu. Baada ya hapo tutaikuta tenki juu. Ndio.
Okay, sawa, labda pengine ukijaribu kuweza kuangalia, umeeleza hapo mwezi wa 6, mwezi wa 12 pengine ndio mnaweza mkakamilisha.
Ndio.
Na pengine kwa upande wa changamoto kama zipo.
Changamoto tulikutana nazo mwanzo, kulingana na eneo tulipokuwa tumechimba, tulitegemea tutakutana na muamba chini, lakini hatukutana na muamba. Baadaye ikabidi tupeleke udongo maabara, tukafanye testing ya udongo, then tukaambiwa na mhandisi mshauri tuendelee kuchimba deep chini. Tukaendelea kuchimba tena, then tukafanya soil stabilization. Soil stabilization ina maana kwamba kupata ile nguvu ya udongo kuweza kuhimili hii tenki inayokuja. Baada ya hapo tukaruhusiwa tumwage zege ambayo ni blinding unavyoiona, then tusuke chuma ya base. Kwa hiyo changamoto ni hizo za mara ya kwanza.
Okay, sawa.
Ndio.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umepata nafasi ya kumsikia mkandarasi akitueleza mali matatu kuhusiana na ujenzi huu. Kwa hiyo mradi huu ni ujenzi wa miezi 6 na imekuwa sera ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba miradi mingi ya serikali inayotekelezwa hasa ni wagusa wananchi, kuhakikisha inakuwa muda mfupi lakini ubora ule ambao unaokubalika.
Uongozi unatakiwa anayekuchukia umuoneshe ili akuone kwamba wewe unafanya kile kitu. Halafu tena yeye atajipanga yeye mwenyewe jinsi vile anavyosema, kwa sababu mkifanya ndio mtu anaona kwamba hapa kweli kafanya, na ukiwa hukufanya kila mtu ataona hapa kweli mtu hakufanya. Lakini kwa uwezo wake aliyojaliwa ni Mwenyezi Mungu, mimi nafurahi sana kutetea nafasi hii katika sherehe yetu ya Mgeni Haji, na vile vile na imani kwamba tutafaidika sisi watu wa Mgeni Haji pamoja na vijiji jirani kama Uzini, Dunga na sehemu nyingine nyingine zote.
Hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa ikoje? Mna
Hivi sasa hivi maji yanapatikana kama kawaida, lakini isipokuwa tu miundombinu yetu tuliyoko nayo imechoka. Yaani imekuwa maji yanapita kavuja baadhi ya sehemu, sio mote, lakini baadhi ya sehemu yanakuwa yanavuja vuja. Lakini hata hivyo tumo ndani ya kurekebisha miundombinu pamoja na sehemu yangu ya wilaya wanaoshughulikia haya mambo ya maji. Tumo ndani ya kurekebisha haya mambo. Mategemeo yangu ni kwamba wananchi tunafaidika zaidi, na isitoshe wale ambao walikuwa hawapati maji nategemea watapata maji kama kawaida, kwa sababu leo maji hapa yafiki, kesho pale yanafika, lakini baada ya kumalizika hili tangi naona itakuwa inafika sehemu zote zile, ili kufaidika wananchi wasipate tabu na nini kuteka maji.
okay, kutoka kwa wananchi, kwa Mheshimiwa Rais kutokana na kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya.
Mategemeo kwa wito wangu unaona ni kwamba tuwe tunaendeleza miundombinu ili ikiharibika tutoe taarifa mapema ili itengenezwe tupate kufaidika na maji.
Mimi binafsi na wananchi wa Mgeni Haji tumefarajika sana na mradi huu mkubwa wa maji. Utakumbuka awali ulikuwepo tangi la maji ambalo linaonekana mpaka sasa hivi, lakini ukiliangalia mwenyewe ndugu mwanahabari, nafikiri ukilinganisha na huu mradi tumeona tu pale uko katika hatua za mwanzo washatengeneza bezi ile, yani ukilinganisha na hii tenki iliyokuwepo sasa hivi tunaona kweli kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwatendea mema wananchi wake wa Zanzibar. Na kweli ule msemo alikuwa anasema kwamba yajayo yanafurahisha, sasa unathibiti. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea mradi huu mkubwa, na tunaamini sasa hivi kwa Mgeni Haji tatizo la maji litakuwa limekwisha.
Kwanza sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kutukutanisha kwa siku hii ya leo, na kutokana na ziara hii ambayo nilikuwa tayari imeijia hii leo kujiangalia hali halisi ya maendeleo ya Mgeni Haji iko vipi, na kama yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar aliona hii hali kutokana na tangi yetu ni ndogo, kwa hivyo alikamilisha ule ujio wake kusema kwamba atatujengea tangi ambayo ilikuwa bora, na tunashukuru kwamba ni tangi tayari, alhamdulillah, mwelekeo upo. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru yeye Mheshimiwa Rais, amjalie kila lilokuwa la kheri na muondoshee kila lilokuwa la shari, azidi kutuletea maendeleo Zanzibar.
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia wananchi wenzako kutokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiifanya Zanzibar nzima na hata katika eneo lenu?
Vile vile nawaambia wananchi wote kwamba kama alivyotoa ahadi yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kwamba yajayo ni neema tupu. Kwa hivyo ishara ya mawingu, ishara ya mvua ni mawingu. Kwa hivyo hali halisi ndio tunaiona hivi. Wasijipige kelele wakaona kwamba maendeleo yako wapi, maendeleo ndio haya na bado yanakuja. Kwa hivyo tuwe wastahamilivu tu kidogo. Kwa hivyo sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninamwombea khairi, amjalie kila la khairi na muondoshee shari, atuletee maendeleo katika Zanzibar yetu.
My name Abdurrahman. I'm from site engineer for Bambi water tank site. I am from Simba Developers as a site engineer post.
Okay.
Okay.
I need to know about the shortly history of this project.
Now I'm waiting for shuttering approval. Okay. And then shuttering approval is okay. And then shuttering approval okay. I'm starting concrete for beam, and next, inshallah next week I will start this beam concrete, and 2 or 3 days I will start the PCC of the base slab. And then one problem this side for I'll already discussed with the consultant. I think this side is provided beam or maybe today consultant is coming here and resolve this problem. And then inshallah 2 or 3 days I will start the work.
How long will you spend?
Inshallah all I will this tank I'll hand over inshallah 2 months.
2 months.
2 months.
How about the quality of this project?
Quality is good, but some problems facing, but already discussed and is solved it.
Wito wangu, maji haya tusiyatumie kwa israfu, tuyatumie ni kwa njia sahihi, lakini vile vile tuyatumieni pamoja na kuyachangia. Zanzibar maji tunayachangia. Unajua lita 1000 za maji Zanzibar zinauzwa 600. Lita 1000 za maji Ambao ukifungiwa mita Zanzibar zinauzwa shilingi 600. Kwa hiyo ni kusema kwamba tunayachangia maji Zanzibar. Haya haya ambayo tumeamua kwamba tuyachangieni, basi tuyachangieni. Ukiacha wale ambao hawana mita, tuna maji kwa mwezi nzima wanachangia 4,000, kiasi ambacho kutokana na maisha yetu sote tunaweza kwenye hili. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wananchi, tuyachangieni maji ili mamlaka yetu iweze kujiendesha.
Niwaombe sana wananchi wa Zanzibar yote, kwanza tutunze miundombinu ya maji iliyopo. Nayasema haya kwa sababu tusipokuwa na utamaduni wa kutunza tulicho nacho, tutaharibu kijacho. Kwa hiyo serikali inaazimia kufanya maboresho na mabadiliko makubwa kwenye sekta ya maji. Kwa hiyo hii hatua ambayo imefikiwa sasa hivi tukatunze na tushirikiane kama jamii. Si jukumu la mtu mmoja wala si jukumu la wizara wala mamlaka, ni jukumu la jamii nzima, kwa sababu maji haya yanaenda kutunufaisha wote. Kwa hiyo moja, tukatunze ile miundombinu iliyoko iliyosimikwa chini ya ardhi na lakini iliyo juu ya ardhi, ili tuwe na uhakika wa miundombinu ambayo inaweza kutupa huduma. Lakini swala la pili ni lile ambalo Mheshimiwa Waziri amekuwa akilisisitiza mara kwa mara, swala la ulipaji wa ada ama tozo za huduma ya maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais sana, ameweza kuelekeza wananchi wasitozwe fedha zaidi ya uwezo wao.
Natumai kuna maelezo mengi ambayo umepata nafasi ya kusikia kutoka kwa viongozi kutokea mamlaka ya maji, lakini wizara pamoja na wananchi. Shughuli yote hii imefanyika kutokana na sera ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 iliyonadiwa katika uchaguzi mkuu. Kwa maana hiyo tumepata nafasi ya kuona mengi. Sasa tupate nafasi ya kuzungumza na ndugu Jamali, yeye atupitishe ilani kwa ilani, kurasa kwa kurasa, kifungu kwa kifungu juu ya hichi ambacho kimefanywa na Mheshimiwa Rais katika wilaya hii ya Kati na maeneo mengine Zanzibar, kinazungumzaje ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Awali ya yote, nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema kwa kukutana siku ya leo katika kipindi chetu mashuhuri sana kutoka Kiswandui. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Chukue fursa tena kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuisimamia Zanzibar, kwa kuhakikisha kwamba matumaini ya wananchi wa Zanzibar na matarajio yao yanafikia pale ambapo wananchi wanatamani na yeye anavyotaka. Tukumbuke Chama cha Mapinduzi CCM ndicho chenye dhamana ya kuongoza nchi hii kwa muda wa miaka mitano kutoka 2020 hadi 2025, na kimekwenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mitaa, Unguja na Pemba, kuwaomba wananchi wa nchi hii ridhaa ya kuongoza chama chetu. Na chama chetu kimefanya hivyo kwa sababu kubwa mbili. Moja, kina uwezo wa kutosha. Pili, ndio chama madhubuti. Na katika kuthibitisha hilo, chama kimeandaa mpango imara sana na mpango madhubuti sana na mpango unaotekelezeka. Mpango unaotekelezeka ulotajwa na uloandaliwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Ilani hii imegusa maeneo yote ya kuwapatia wananchi fursa sawa, haki, umoja na kuhakikisha maendeleo bora yanapatikana. Hii ndio sifa ya chama chetu. Kina uono mpana, kina mtizamo mrefu sana na kinasimamia umoja na haki. Lakini lazima tumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar, kwa kudumisha umoja, amani, utulivu, mshikamano na kauli zake njema kwa wananchi wa Zanzibar. Tumemuona, tunaendelea kumsikia. Kila anapopata nafasi huzungumza na wananchi, anawaambia mtizamo wa nchi hii kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora, sahihi, zenye umakini na zenye tija. Na hilo sio jambo la mchezo. Mipango yote hiyo imetengenezwa na CCM. Serikali ya awamu ya 8 unayoiongoza Dr. Hussein ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, ndiyo imempa ridhaa yeye na viongozi wenzio katika ngazi za majimbo, ngazi za wadi, kuhakikisha kwamba wanaitumikia, wanaitetea na kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndiyo mkataba kati yetu sisi na wananchi wa Zanzibar wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Ilani hii ni nzuri. Ilani hii imesheheni mambo na imewasimamia wananchi wa nchi hii kupata maslahi mapana na yenye tija kubwa kwa mafanikio bora ya nchi yetu. Tuhakikishe kwamba tunadumisha umoja, tunashikamana, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, na yale mazuri tunayasema na mabaya tunayazungumza, lakini kwa njia ya kujenga, kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nchi hii, mwenye zamana ya nchi hii ni Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kimempa zamana Dr. Hussein Ali Mwinyi, na wananchi mmempa ridhaa hiyo, mmemchagua kwa sasa anayeongoza serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 8. Katika kuhakikisha sekta ya maji safi na salama, tukizungumza mkoa wa Kusini Unguja katika wilaya ya Kati, tumeona jitihada, tumeona dhamira, tumeona nia, tumeona mwelekeo na tumeona sababu za kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais wetu huyu alipokuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi alipita kila eneo na alizungumza na makundi yote, alizungumza na wananchi mmoja mmoja na kujua nini kinachowasibu. Na bahati nzuri yote imeelekezwa katika ilani, kwa sababu ilani yetu imeakisi na kuangalia mtizamo mpana na maslahi ya wananchi wa Zanzibar kwa miaka 5 mizima, ili wafanyie nini wananchi kuitoa Zanzibar hapa ilipo na kuipeleka katika hali. Tunapotoka ni mbali, tunapokwenda ni karibu. Jitihada za serikali yetu na jitihada za viongozi wetu zimeonekana. Kwenda kwenye sekta ya maji, dhamira pana ya kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Kati wanaondoka katika shida ya maji na kuhakikisha kwamba wanapata maji safi na salama zimeonekana. Tumehakikisha wamejenga matangi mapya yenye uwezo wa lita 1000 milioni 1, yenye uwezo wa lita milioni 1. Matangi hayo yatasaidia wananchi wa vijiji vilizunguka kati ya Uroa, Bambi, Dunga Mitini, Unguja Ukuu Kaibona, Unguja Ukuu Kaipwani, watapata maji kwa uhakika kabisa. Na hilo sio jambo baya. Katika ukisoma katika ukurasa sura ya 8 katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kifungu cha 186 Ukurasa wa 243 yameelezwa kwa upana katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi nini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itawatendea haki na itawafanyia wananchi juu ya suala la maji safi na salama. Ukisoma kifungu A hadi kifungu E utakuta kuna maslahi mapana na mtiririko mzima kuhakikisha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inawajibika vizuri na inalisimamia hilo na litawatumikia wananchi wa Zanzibar. Imani yangu kuwaomba wananchi wa Zanzibar tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja, tudumishe amani na utulivu, tushirikiane katika mambo yote mazuri na tuhakikishe kwamba tunailinda Zanzibar na kumpa moyo rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kumuunga mkono kwa jitihada zake na kuendelea kumwombea dua na kuhakikisha kwamba tunadumisha amani, umoja na mshikamano wa sahihi. Lakini kabla hapo, nachukua nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu kuwaomba wananchi wa Zanzibar visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Leo tuna tarehe 3 mwezi wa 8. Tumebakisha siku 20 kuelekea kwenye sensa ya watu na makazi. Ni jambo muhimu sana tuhakikishe sote tunaimarika na kusimamia msimamo mmoja, tunahesabiwa na kutoa takwimu za uhakika na kuhakikisha kuwapa umoja na mshikamano makarani wetu wa sensa watakayekuja katika kutuhesabu. Sensa ni muhimu kwa maendeleo yetu, ni jambo hili muhimu ili serikali iweze kufanya mambo yake na ilani ya Chama cha Mapinduzi itimie. Tuhakikishe kwamba tunashikamana kuhesabiwa wote kwa sensa. Tudumishe, tuhakikishe kwamba jambo hili linafanikiwa. Jambo hili ni letu, jambo hili ni la nchi, na taifa hili linawatakia wananchi wake mema na mazuri, ili tuendelee kushikamana.
Kwa hakika ni raha kujaribu kuweza kusikia kwa namna ambavyo ilani ilivyopangwa na vile ambavyo serikali ya awamu ya 8 chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi inavyotekeleza kwa vitendo, na ni kiashiria tosha kabisa kwa wewe mwananchi ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa kwamba Chama cha Mapinduzi kwa hakika kinaahidi na kinatenda kwa vitendo, na ushahidi tosha umeupata kutoka kwa ndugu yetu Jamal ambaye ametupitisha na kutueleza kiunaga ubaga kazi kubwa ambayo imefanyika. Kwa leo hatuna la ziada. Tukumbushe tu kwamba kipindi hiki kujia kila juma siku na wasaa kama wa leo. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali tuwe wote juma lijalo. Bila kusahau nyuma ya kamera yupo Yusufu. Mimi na wewe panapo majaliwa juma lijalo. Bye bye na tuwe pamoja. Hongera Dr. Hussein Ali Mwinyi.